Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Tuombe Mungu huyu madam anaitwa Stella tupate akiwa sawa, kwa sababu hii maneno inatuzuilia ile mission yenye tulikuwa nayo ya kutafuta Charles na Ibrahim. Unaona?
Ni kweli.
Na unaona kuna vile labda shetani anajaribu kupigana na hii maneno. Na ukiona vitu kama hizi zinakuja, the moment this gentleman is not free, ile kitu tunajaribu kufanya pale
Ni kazi ya bure.
itagonga mwamba. First of all, tusaidie huyu, na hata wao tunajua tutawasaidia, na tunaenda kuwasaidia as soon as possible.
Tunasaidia kila mtu.
Hatutaki huyu mwenye tulikuwa tumetoa pale arudi huko. Unaona? Tukienda naye hivi unaweza kuta huyu hizo nini zirudi tena na tumpoteze tena. Unaona? Mimi naona tusaidie huyu jamaa, na kumsaidia haimaanishi sasa tumeacha ile mambo ya kusaidia Charles, kutafuta Charles na Ibrahim. We are going to do that. Na there is a team yenye na organize sahi. Hiyo usikaribie, usiwakaribie na kamera even 1 second. Juu ya hiyo kazi ingine. Juu nimeona hii bado inarudi hivi, so pale watakuwa wananifeed na information ikiwezekana.
Ni kweli.
Ndio ile kazi ingine isifanye nini?
Isiharibike.
Hiyo ingine isiharibike. Wale watu wanateseka pale, na hata huyu mwenye tukimwacha pia atafanya nini? Atateseka zaidi. So
Sio rahisi.
bravo, huyu Stella ni nani? Na Stella ulimfanyia nini?
Sela, anaitwa Sela, Sala.
Sela, whichever name, ulimfanyia nini? Na kama ako huku kwenye ako unajua ni nini ulimfanyia, ni nini ulichukua kwake, ama ni kitu yako gani yako nayo? Kwa sababu ukiona kitu kama hiyo inafanyika, kukataliwa au Mungu kukakataa ile dhahabu yako, dhabihu, inamaanisha kuna ile kitu yenye wajua ile ninakuja inasimamia kila kitu, lakini kuna ile kitu labda ameona hiyo dhabihu. Kwa sababu wajua kutembea na hiyo pesa hivyo, kukua na hiyo pesa hivyo kila siku na nini na nini, it is very very risky and it is endangering the life ya wenye wako nayo, wanaibeba. So tunafaa tufanye hii maneno haraka sana, ndio kama ni kuomba msamaha huku Mungu anataka uende uombe msamaha pale, ndio upeleke hii dhabihu pale, pia tujue direction, tutajua tukifika huko, tukishajua. So wewe usitudanganye, usiseme ile kitu ya kutufurahisha ama kufurahisha mwingine. Wewe nataka uniambie ukweli, huyo ni nani, ulimfanyia nini, ni kitu yake gani uko nayo, ama ni kitu yako gani yako nayo, ndio tuone, tujadiliane, tuone vile tutakusaidia. I think hakuna ile kitu kingine yenye kuna hapa.
Hakuna kitu kingine.
Ni hivyo tu, yeye atuambie kama unajua kwake, sisi tunaweza tukaenda. Sisi tukienda pale hatuendagi kupigana na mtu, tunaenda kusolve a problem,
Problem.
tunaenda kuleta amani. So kama ni huku, before tuende, hata utuambie ni wapi, tunatakikana tujue yeye ni nani na ulichukua kitu yake gani, uhusiano yako na yeye ni gani.
Yaje?
Wewe unajulikana kila mahali wewe.
Hao ni Wakamba wanajua senior.
Bravo, unaweza ongea.
Okay, Sarah,
Wene adhimanyi ama adhimanyi.
Senior ni asikia Senior Sarah.
Sauti yako kidogo ni juu kidogo.
Sarah is one of the victims wenye waliumia kwa mikono ya Bravo. So the storyline ni tulifungisha mzee wake with false allegations after alijaribu kutuingililia kibiashara. So Sarah akajaribu kutetea mzee wake asifungwe, but through mafi ngumu ikakuwa that I don't know how he did his shit, but akamanage kumanipulate the judge, and the judge akafunga mzee instead ya kumwachilia. So same mafi ngumu instructed that we should go kwa boma hiyo mwanamke. Tukaenda huko usiku, akafanya some rituals kukuni huko
Kwake.
yeah, kwake Sarah.
So mkakunia.
Alafu kamanage kuingia ndani ya hiyo boma without them noticing, stole all the documents za shamba na shamba ikauzwa, tukauza. After selling the money, the money was offered to Mafi Ngumu as a sacrifice, and the remaining balance, which only was 50K, ndio nilitumia kama transport, moving Kenya, Tanzania, nikaishia hapo, but the major money was used as a sacrifice kwa Mafi Ngumu. So since we sold the land, the new owners of the land wakakuja wakafukuza Sarah na mtoto wake Judith, wakaenda kwa streets na wakajenga kwa hiyo boma. So Sarah has been in the streets ever since. Bwanake alifungwa and she's homeless. Yuko kwa streets.
So bwanake alifungwa with false allegation.
Allegation. Yeah.
Unajua kule alifungwa? Huyo tutamsaidia, tutajaribu kufuatilia hiyo mambo yake tujue iko aje, sababu kama ni false allegation meaning there is no evidence. So hiyo mambo yake senior, nitajaribu kuangalia hiyo mambo yake tukiwa na wewe. And also Bravo, unasema hii shamba mliuza. Najua unafikiria vizuri na unaweza kumbuka vizuri kulingana na ile mambo ulifanya before urudi huku. Kuna ile shamba ya kina Dave, kuna hii, kuna ile shamba ingine ya mtu mwingine mlikuwa mmenyang'anya mkauza, ama kunayo ama zilikuwa tu hizo mbili? Is there any property? Nataka ujifungue roho tuambie, sababu kuna ile useme tusingoje hiyo kitu ikisha happen ndio utuambie hii tulifanya hivi na hivi na hivi. Kama kuna ile unakumbuka mtu ulinyang'anya property yake, mtu uliua mafanya nini na nini, hizi vitu unafaa utuambie hizi vitu zote, useme ulikuwa umefanya hivi na hivi, ndio tuone kama vile tutasaidia before siku ziende. Kuna mtu mwingine nini shamba yake iliuzwa ama ilichukuliwa by force. Juu ukituficha hapo tumalizane na hii, hiyo ingine bado itakuja. So heri utuambie hii maneno yote ndio tuungane mikono sisi tuweze kufanya nini, kukusaidia mahali tunaweza, sababu ukienda hivyo kitu ingine itakuja kulipuka tena baadaye, usemekana ulikuwa umefanya hivi na hivi. Kama hii kuna ile unakumbuka ulikuwa umefanya na unajua itakuhaunt baadaye, this is the time tuambie ilikuwa hivi na hivi, ndio sisi sasa tukiwa pale tujue tunafaa tukufanyie hivi na hivi na hivi na hivi.
Ama tutafute mtu fulani mwenye atakuja kukusaidia. Kuna shamba ingine? Wacha tudili na shamba kwanza. Shamba property.
Aha. Honestly,
Nataka tufanye haraka juu ya masaa.
kuna, yeah.
Sitaki nini, yani masaa iende sana before tufanye ile kitu imetuleta huku. So tutaongea haraka haraka ndio tujue what next.
Nitasema kwa hizo shamba mbili, kuna zingine mbili ziko mahali that I know.
Ziliuzwa mkakula pesa ama pesa pia hizo bado zilikuwa ni sacrifice?
Zili, yeah. Hizo pesa zinaenda kwa dhabihu tu. You know, dhabihu sacrifice ya mafi ngumu. Because he says it is for security purpose. So the way of generating money, it was coming up with a way unachukua shamba ya mtu kugrab and you sell and you get money for the sacrifice. So kuna zingine mbili.
So bado kuna zingine mbili.
Yeah, kuna zingine mbili.
Labda kwa hizo mbili Mungu alikuwa amechagua hii. Umalizane na yeye tujue ile kitu inatakikana ufanye ndio kuwe free.
But the two ndio nilikuwa na direct hand, as in I was involved.
Ehe.
The other two, Mafi ngumu walipeana orders, but I was not there. But at least I'm aware of them. But I was not there. But the other two mimi nilikuwa.
So now hii shamba yenye mlikuwa mmeuza hii ya Mama Judith, si ni Mama Judith?
Yeah.
Hiyo shamba unajua mahali iko kule uliuza hiyo shamba?
Yeah. Najua.
Unajua iko mbali na huku ama ni mahali tunaweza enda mguu ama mahali tunaweza enda na gari ama tunaweza enda aje?
Tunaweza
Na mbona akatuleta hapa?
was hii ni shortcut. Shortcut instead ya kuzunguka na barabara. Tunaweza pita pita huku tufike kwa haraka. Na plus maybe tunaweza patana na yeye. She's in the streets. So probably the main aim ilikuwa ni kuona kama tunaweza patana na yeye. Ndio maana tumekuja hii side.
Hiyo shamba iko mbali na hapa.
There is a distance, but si mbali. Like 2 kilometers, si mbali.
So
2 kilometers ni kidogo.
2 to 3.
ni kumaanisha ni pahali tunaweza ona na tumuone ndio hapa uliuza. Tukiwa hapa.
Yeah.
Yeah, we can do that. Na walifukuzwa, kuna watu wengine wako hapo na wanakujua. We.
So DCI, unaona kama tunafaa tutafute ule mama ama kwanza kutafuta hiyo place pahali penye alikuwa amejenga?
Tunafaa tujue place. Unaona? Tujue place ni hapa ndio tuongelee ile kitu yenye tushaiona. Hata kama mtu alikuja wakajenga, haina shida, wako na ile right kwa sababu walikuwa wametoa pesa, ni kuuza waliuza. Na hizo document mlichukua wakiwa wao wamelala. Kwa hivyo wale wako hapo hawana makosa juu wako na the right documents.
They have the right document.
Yes.
True.
Wako na the right document. So hawana nini. So tuone hapo kwanza. Na huyo kama kuna wajua, ndio maana nakwambia hii maneno sio rahisi vile tunaweza fikiria. Unaona? Sio maneno ambaye unaweza cheza nayo ama uone hiyo ni si ni kwenda tu pale na kufanya 1 2 3. Inatakikana tujichunge sana tusimess
Ni kweli.
na kuomba Mungu atuguide. Hakuna kitu ingine. So mimi naomba kama tunaweza ona hapo, sababu hao watu huwezi enda kuwatoa, wanaweza kufunga. Wako na hiyo shamba lakini wako na original documents za hiyo shamba. Kwa sababu hao walienda wakaiba ndio wakakuja kuwauzia nini. So najua hata kila kitu hizo nini wamechange.
Inasoma jina yao. So unajua huwezi enda kuwafuruga ama nini na nini. Huyo mtu anaweza kufunga. But kuna vile tunafanyanga. Nikwambia niko na good lawyer wa mashamba na nini na nini. So hata yeye mimi nitaconsult kwake nimuulize kukiwa kumeenda hivyo tunafaa kufanya nini na nini. Na huyo kama tunaweza mpata kwa street, labda ako kwa street na ni akili yake haijaruka, ni mtu tunaweza saidia, basi tunaweza tukamsaidia. Unaona? Tunaweza tukamsaidia. Hii hata ikiwezekana kama ni hiyo mambo hiyo ako pale, tunaweza ona vile tunaweza fanya.
Another thing.
Make arrangements, tutafute mahali shamba iko cheap. Hata kama tutagawa hiyo dhabihu ya Bravo katikati, ilipe hiyo ni nini, ndio Mungu akakubali hiyo yenye imebaki, bado itakuwa ni sawa.
Hey,
Ni solution tunatafuta.
tunatafuta solution.
Unaona? Ni solution tunatafuta ya kufanya nini? Ya kusaidia huyu. But sijajua ni nini itafanyika na nini na nini. Na huyo lazima kuwe na boma yake kwenye anaishi. Unaona?
Ni kweli.
Ndio mambo mengi hiyo kitu isikuje itukule tena baadaye. Unajua tukiassume hiyo, ukikuja unaenda hivi, ukizunguka hivi, ukikuja unapata hiyo bado ndio iko hapa. So unaona ulikuwa umefanya kazi bure. So mimi ile kitu naona huyo mama kama ako kwa street, that is very bad. Unaona? Ako kwa street na mtoto wake. Huyo Vivian alikuwa anatoshana aje? Alikuwa mkubwa.
Nani?
Huyo Vivian or Judith.
Judith. Yeah, she's a mature lady.
Ah.
Actually, alikuwa ndio tuweze kucome in contact.
Uh-huh.
Ndio tuweze kucome in contact. The lady was having an affair with one of our guys, so she's a mature lady. Yeah.
Gaddafi ama nani?
No, by then Gaddafi was the picture.
So, swali lingine ningeomba nikuulize.
Yeah.
Mlitumia njia gani kunyakua mali ya huyu mama? Mliwezaje kupata hiyo title deed? Mliwezaje kupita huko kwa Radi Communal mpaka ikafika pahali penye mliweza ku acquire hiyo shamba kama yenu na mkaweza kuiuza?
Mafi ngumu. Mafi ngumu. Ilikuwa kazi ya mafi ngumu. Because yeye aliniambia after acquiring the documents, hiyo kazi ingine nimwachie. Story ya kujua vile zitabadilika na mafi ngumu told me you should not worry about it. Yeye atashughulikia hiyo mambo. But during vitu za kusaini nini, I am the picture yenye inaonekana kwa field, but mwenye anasababisha vitu ni mafi ngumu.
Okay.
Mlipiga huyo mama?
I don't think yeah, it's kuvurutanishwa na kutupwa nje, of course, with the new owners, because alikuwa anakatalia huko.
So DCI tufanyaje?
Yes. Kama hapo si mbali tuende hapo. Ama tuende, yani tuende tu hata kama ni hiyo area.
Si bali.
But ukishatuambia ni mahali fulani, sitaki wewe uonekane hapo kwa sababu kama wanakukumbuka wanaweza fikiria umekuja kufanya labda fujo ama kuja kufanya nini. Unaona? Place kama hapo ni sisi tunaenda, alafu tunaongea tu in a polite way, hata tutawauliza mambo na shamba na nini. Unaona? Hata tukiuliza leo kuwapata leo hatutawauliza mambo na shamba. Kama ni kuuliza unauliza ile njia ya heshima ya nini, kwa sababu ni kama nikuje kwako wenye unajua vile amesema hizi document walienda wakabadilisha hizi document, walienda huku kwa nini wakafanya kila kitu na wakatoa pesa yao, so they have the right document. Hiyo ni ile kitu ya muhimu hapo. So vile walipata hizi document, kama walipata hizi document kwa kunyang'anywa ama kufanya nini na nini, hiyo sio muhimu. Cha muhimu ni they have the documents. Ndio ukienda pale atakutolea nini document. Ukienda kufanya search Hizo ndio utapata hiyo shamba inasoma jina yao. Unaona? Na kulingana vile wamenini hivyo, unajua labda wameweka hiyo shamba ni huyo mama aliwauzia. So utapata hiyo shamba imetoka kwa jina ya huyo mama ikienda kwa jina yao. And there is nothing unaweza enda pale useme tu hivi na mdomo hivi na hivi na hivi. Hapa ni kutafuta nini solution. Na huyo mtu kama kuna hiyo nini na labda amejenga ama hajajenga. Kama hajajenga ni sawa, tunaweza ongea, lakini kama huyo mtu unakuta huyo mtu amejenga ama amefanya maendeleo yake hapo, ama akikataa, huyo mama lazima atafutiwe nini shamba inatoshana na ile yake, ndio huyo jamaa kuwe free. So tunaweza enda huko 2 kilomita si mbali, na place kama hiyo jua si vizuri kuenda na gari. Juu ukienda na gari tena in case of anything gari inaweza umia.
Ni kweli, ni kweli. Yes, true.
So bravo, tunaweza enda utupeleke hivyo polepole.
TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak